Baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kutofuata sera ya uwazi na uwajibikaji kama sheria ya NGO ya mwaka 2002 na mwongozo wa uratibu wa mashirika wa mwaka 2020 unavyowahitaji. Changamoto nyingine, baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kutowaalika na kuwashirikisha wasajili wasaidizi kutoka halmashauri, hivyo kupelekea shughuli wanazozifanya kutoripotiwa kuanzia ngazi ya halmashauri mpaka taifa.
Ambavyo nimetambulishwa, mimi ni mwakilishi wa mashirika yote ya mkoa wa Kigoma na mjumbe wa Baraza la Kongo Taifa. Na waziri wa maendeleo alituasa kuja kuzungumza na wadau kwamba sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili. Sisi kama wasimamizi na watekelezaji tukahakikishe yote tunayasimamia kwa pamoja, lakini pia utoaji wa taarifa, ushiriki na ushirikishwaji katika shughuli zote zinazofanyika kwenye maeneo yetu, lakini pia kuhakikisha wasajili wasaidizi tunakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha shughuli zetu zinakuwa zenye mashiko, lakini pia zenye kuonekana. Kuna wadau ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa kujificha, hasa kwa kuficha bajeti zao zisiweze kujulikana. Tumeaswa na waziri mwenye dhamana kwamba tuwe wazi na yeyote atakayeonekana anakwenda kinyume na utaratibu na sera, ni lazima hatua stahiki zichukuliwe.
Fanya leo tunaletewa taarifa za mambo ya ushoga, nyewe mnafahamu. Taasisi zote, mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali, hebu tulione hili. Watu wanahubiri ndoa ya jinsia moja, ni hatari sana. Dunia ziko nchi zinaona ni sahihi, na nyewe mkiingia kwenye mitandao mnaona kabisa mwanaume na videvu na nini anaolewa, mmeona wenyewe kwenye mitandao mkiingia. Tunaipeleka wapi dunia? Sisi kwetu marufuku. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na vitabu vyote, Korani imesema, Biblia imesema, alianza kuumbwa Adamu, lakini Mwenyezi Mungu akaona hapana, nimtafutie msaidizi wake. Wengine wanamuita Eva, wengine wanamuita Hawa. Akaumbiwa na tukaelezwa vizuri, sehemu ya mwili wake wa Adamu ndio ilichukuliwa bavu, upande mmoja, kwamba akawekewa, akatafutiwa msaidizi wake. Sasa kwa lugha nyingine ya kawaida, msaidizi yule hakuletwa kwa ajili ya kuja kulima shamba, hakuletwa kwa ajili ya kuja kufua, hakuletwa kwa ajili ya aje msaidie kutandika kitanda, hakuletwa kwa ajili ya kuja kupika. Kwani sisi wanaume hatujui kupika? Si mnafahamu? Tena pengine wanaume wanapika vizuri kuliko wanawake, nisamehe, lakini inawezekana, au sio ndugu zangu? Mungu alikuwa na makusudio yake. Mimi nakuongezea huyu mwenzako jinsia tofauti na ya kwako, mwende duniani mkazaane, mjaze dunia. Ilikuwa kazi moja tu, lakini leo watu tunageuza mambo haya yanakuwa ya hovyo kabisa. Tusikubali. Vijana wadogo wadogo wanaingia kwenye mambo ya hovyo, tusikubali. Na wapo wengine wanasababishiwa na ndugu zao. Unaweza kukuta una watoto umewalea hapo kwa ubize wa kazi zako, mama anaponda kokoto, mama anaenda shambani, mama anaenda wapi, wanangu kaeni na mjomba yenu hapo. Mjomba huyo huyo anawaharibu watoto. Tusikubali, tusikubali. Ndugu hawa wanasema, ndugu yangu hatujaonana miaka 5, amekuja kunitembelea nyumbani. Lala chumba hicho na watoto wa jomba zako. Yeye mwenyewe ndo anakuja kuharibu watoto wa dada yake. Na nyie mpo, chungeni watoto wetu. Tunataka watoto bora. Tunalipeleka wapi taifa? Hebu fikirieni, mnampata mkuu wa wilaya shoga, mnampata mkurugenzi shoga, mnampata meneja si wa nini shoga, mkurugenzi usio wa taasisi fulani shoga, sijui meneja wa shirika lisilokuwa la kiserikali shoga. Hapo una viongozi, una vitu gani? Maana wengine hata yana ukakasi hata kuzungumza. Una nchi gani hiyo? Una taasisi gani ya ovyo namna hii?
Lazima tujenge taifa lililo bora. Pamoja na haya ambayo mnayafanya, hakikisheni na hayo mnachungulia kwa karibu, msikubali. Mheshimiwa Rais anajenga madarasa, anajenga mashule, na sasa tunapozungumza hivyo, rais anatafuta fedha, anapeleka kwenye serikali yake, kwa maana ya taasisi hii, kwenye elimu wizara, kwenye afya, wapi. Tunapojenga huko, tunataka hawa wanafunzi waelimishwe vizuri, waje kuwa viongozi bora, waje kuwa wakuu wa vitengo bora, waje kuwa mameneja wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali bora, wenye kuandika maandiko mazuri, kuleta fedha kwa ajili ya kuhudumia Watanzania, wana Kigoma na maeneo mengine. Lazima watunzwe leo. Ndoa ya jinsia moja haikubaliki, swala la ulawiti halikubaliki, watoto huko wanafanyiwa vitu vya ajabu, na nyinyi mnaona mkiingia kwenye vyombo mbalimbali huko, na mengine yanafanyika kwenye maeneo mbalimbali, mpaka wanaingia watu ambao huwezi kuamini. Kuna watoto kwenye madrasa huko, kwenye Sunday school huko, kwenye manini. Tufuatilie kwa karibu. Watoto wanapewa ujauzito, yuko darasa la 5, darasa la 7, form 1, form 2. Taasisi mpo, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mpo, hebu twendeni tutupie macho kule, twendeni tusimame kwa pamoja kule, twendeni tuhakikishe tunaelimisha jamii, twendeni tuambie, tutoe elimu kwamba ukiona viashiria vya mambo yasiyofaa na yampendezi Mwenyezi Mungu na sio utamaduni wa Mtanzania, toa taarifa. Toa taarifa. Awe ni mama mtoto wake anafanyiwa hivyo, awe ni mtoto mwenyewe ajengewe uwezo wa kutoa taarifa. Wako watoto wanafanyiwa mambo ya hovyo, alafu ameshikiwa kisu, wengine wanaambiwa ukisema tunamalizana, anakuwa mnyonge, anaendelea kuhudumia hiyo jambo ambayo haikubaliki, anaendelea kuwa mtu wa hatari sana kwenye jamii na kopi, wakati anaendelea kuogopa na nyinyi mpo. Kumbe ukimjengea uwezo na kumpa elimu atoe taarifa, tutakuwa tumejenga taaluma nzuri kwa wananchi tunaowaongoza, tutakuwa tumeshapeleka elimu bora kwa wananchi tunaowaongoza, ili wilaya hii iwe ya mfano ya kupinga mambo ya namna hii. Mtoto akipata ujauzito, zile mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayosimamia huko, simameni kidete, shirikianeni na ustawi wa jamii, shirikianeni na maendeleo ya jamii, na nyinyi wenyewe msimame kidete. Mkija kwangu kwenye dawati la jamii huku upande wa polisi, ili tupeleke haraka yule aliyesababisha haya, mkono wa sheria uende juu yake, kwa sababu watoto hawa tunawategemea. Mtoto ana ndoto zake, anaanza la kwanza, angetamani siku moja awe mtu fulani, lakini kuna watu hapa katikati wanawakatisha tamaa. Hapana. Na wimbi hili, kila tunapoongeza utandawazi, kila tunapoongeza dunia inakuwa karibu. Sijui hivi internet hizi mnaweza kuona vitu tuna usafiri humu, bodaboda wanabebana bodaboda, wako 6 wako 7 humo ndani, binti anabebwa hapo, hujui huko anapelekwa wapi, anafanya nini. Hapa Kasimbo kuna eneo moja hapa Kasimbo, mfuatilie na nyinyi, shirika lisilokuwa la kiserikali linalosimamia hivi. Kuna eneo fulani, nyumba fulani, chumba kimoja wanaishi vijana 6 7, wengine wanavuta na bangi humo ndani, lakini naambiwa mabinti wanapishana humo ndani, na alitafuta hilo eneo. Na shirika lisilokuwa la kiserikali linalosimamia hayo, nitakapopiga mbiu tunakwenda pamoja, tunamalizana na wote waliohusika.